Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya leo nimepata nafasi ya kipekee ya kukutana na mzee wangu, mzee Kingwendu. Amejaa tele na tupo naye hapa, nataka tufanye naye mahojiano, tupate mawili matatu kutoka kwake. As you know, mwaka huu 2025 bado hatujabahatika kufanya naye mahojiano na hii ndiyo mara ya kwanza. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
E bwana, shwari shwari.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kama yalivyopangwa, yako vizuri tu. Yes.
Are you good?
Niko très bien, est-ce que c'est vrai na comprendre? Yeah.
Hicho ni Kiingereza cha wapi?
Hicho ni Kifaransa cha Kiingereza.
Kifaransa.
Yes.
Kumbe mzee uko vizuri.
Kiaina sio kivile. Si unajua tunaenda sana nchi za watu, lazima tujue na lugha kidogo ya kugusia gusia hata kuomba maji. Yes.
Sasa swali ni kwamba umetembea tembea nchi tofauti tofauti, lakini hii lugha uliongea ikasabia pia, yani kama unairudia rudia mara mara kwa mara, kwa nini unarudia rudia?
Kuirudia kwamba naikosea ama nairudiaje, yani katika nini labda?
Yaani ni neno ambalo unalitamka mara kwa mara mara kwa mara.
Nikiwa kwenye movie, kwenye michezo yangu. Nalipenda. Yani est-ce que c'est vrai na comprendre, je, unanielewa? Umenielewa, umenisoma? Est-ce que c'est vrai una comprendre? Unanielewa vizuri, unanisoma?
Sawa, miongoni mwa swali ambalo waga nakutanaga nalo sana mtandaoni pale ambapo video zako zinakuwa zinaonekana mtandaoni, watu wengi wanahoji ndevu. Kwa nini mzee wetu ndevu hautoi? Ingawa leo naona kama zimepungua pungua, lakini swali kubwa ni hilo,
Ndevu mimi ni pendekezo langu, napenda sana kuwa na ndevu. Unaona bwana, ili watu wakujue uko vipi, umekuwa kuwa vipi, wanaangalia ndevu kwamba mtu mzima kidogo amekuwa kuwa nini. Alafu napenda sana ndevu mimi mwenyewe binafsi sana tu. Naona bwana, kama kupunguza unapunguza, sometimes inakuwa na hivyo. Yeah.
sio kuweka kipara
Kipara cha nini?
cha ndevu.
Kuna. Ipo siku moja moja ikitokea naweza nikafanya hivyo. Yeah.
Sawa, niliona last time kuna kipindi fulani niliona kwenye zile tuzo ulifurahi, ulisema ni heshima kwetu sisi comedian pia kupewa tuzo, lakini sikuona kama mzee wangu ulipata tuzo, na pia sikuona kama umeingia kwenye kategori yoyote. Ilikuwaje? Iliishia vipi?
Ile bwana tunzo sisi tulifagilia, so mmoja hapo mimi nikaona tunzo itakuwa ni tunzo ya ukweli, ni tunzo ambayo kwamba inawezekana ikatufahamisha East Africa, ikatutambulisha kwamba fulani wamepata tunzo legend ambayo ni wasanii wakubwa wa long time. Lakini matokeo yake tunzo ile ikawa ni tunzo moja magumashi magumashi. Baadhi ya watu wenyewe wamejiwekea wekea kwamba 1 2 3 na nini ili mradi naona bwana. Kwa hiyo tunzo ilikuwa sio tunzo ya kwetu kiujumla. Tunzo nani walikuwa wameandalia vijana wetu wa stand up comedy. Kama tunzo ingelikuwa ni sisi haswa wangetuthamini. Lakini tunzo kadri wakati maandalizi yanaenda, thamani kwetu ilikuwa haipo. Nilikuwa namaanisha kwamba hakuna thamani. Kuna kipindi vijana itakiwa waende Dodoma, sisi wote watu wa tunzo nini, watu wa comedian twende Dodoma tukaenjoy, tukapange mipango zaidi na nini, lakini wakawa wamebagua, wamechukua vijana stand up comedy wameenda nao Dodoma, wameenjoy kwa kila siku, wakawa wanalipa 700,000 ndani ya siku 4, wamerudi, mambo yanaenda. Lakini tunzo kama ingekuwa ni ya kwetu sote na sisi tumo kweli wa stand up comedy, yani sisi ambao wa serious comedy, basi tunzo nadhani hata sisi wenyewe tungepelekwa Dodoma, tungeenda Dodoma, angetupigia simu bwana Kingwendu, Mtanga, Bambo, mko wapi, mzee Mugo, Mchungu, nani, tunaenda Dodoma kidogo hapo kuenjoy na nini, alafu baada hapo. Lakini wao wamechukua vijana, wameenda Dodoma, wameenjoy, wamerudi, wamekaa na vijana wao, wanawapa mazoezi, wamekaa. Unaona bwana, wamepanga mipango yao kwamba hapa tunzo achukue nani, aache nani, tumwache nani, achukue nani, wameipangilia vizuri fresh. Hata katalogi unazozisema wewe, hizo katalogi zenyewe zilikuwa zimeelekewa kwa wao, wanazo wao nyingi nyingi, mimi nimepewa moja tu basi. Unaona bwana, nimepewa moja legend ile kwamba Kingwendu msanii mkongwe, basi ni hiyo tu ambayo nimepewa katalogi moja tu.
Ipi nayo ukaikosa?
Naye nikaikosa, amekapewa mtu bwana mdogo tu mmoja, na kapewa mara mbili, kapewa sasa ndo nini hiyo? Hiyo direct kabisa inaonekana kwamba hii tunzo hii nani hii nani imepangwa, kuna watu maalumu wamepanga. Unaona bwana, hii inaonekana kabisa.
Lakini ulisifia mzee wangu, ulisifia ile siku.
Nilisifia ile siku nilikuwa sijui, nikaona kwamba hii hapa itakuwa iko vizuri kwa sababu ni tunzo ya aina yake. Naona bwana, hata Ommy Dimpoz pale nikamwambia hii tunzo itakuwa ni aina yake, tunzo hapa tujai kuona. Tutatunufaisha sisi wasanii wa Kongo wakubwa. Unaona bwana, kwa sababu sometimes mtu unatafuta maisha na familia zako nyumbani, lakini leo umepata tunzo, umetunukiwa labda milioni 30, hiyo milioni 5 haina shida. Mfano kama vile ningepata milioni 30, mbona mambo ingekuwa mazuri fresh. Na sisi tulitarajia kabisa kwamba hii tunzo sana sana atakuwa imemulika kwetu sisi, kwa sababu sisi ndio East Africa tunafahamika. Wale vijana bado inabidi vijana wafuliwe wale wazidi kufahamika na Watanzania zaidi. Watanzania wanawajua wachache. Naona bwana bado sana. Unaona wanafanya vizuri sana, wako vizuri, wamefanya mabadiliko ya tasnia hii ya komediani, wamefanya mabadiliko mazuri sana. Watu wanapenda ile. Lakini wamefanya haraka wao kuwapa tunzo, kwa sababu hii tunzo si ya kwetu, tunzo wamewapa vijana wale.
Sio kwamba labda kwa wakati huu ni wakati wao vijana, nyinyi wakati wenu pengine ulikuwepo kipindi cha nyuma, this time ni wakati wa vijana, sio kwamba hivyo mzee.
Sawa, ni wakati wa vijana, sio mbaya, haina shida, lakini wasitudanganye. Wasitudanganye kwa sababu unamdanganya, unatumia jina la makomediani ya East Africa, unaenda kuwapa watoto wale wanaweka pale nini sasa? Sawa, vijana wale ndo wakati wao ni mzuri, sawa, tuko pamoja. Lakini sometimes wasio wanakuja kuongopa ongopa vitu kama hivyo kwamba tunzo comedian Tanzania ndo sisi. Leo tunzo inaenda kuwapa vijana wale pale ambaye bado hajatambulika na East Africa, bado hajatambulika na Tanzania. Naona bwana, sisi tumefahamika kipindi hicho tu kwa ITV, unaona bwana, East Africa pale Channel 5, unaona bwana Channel 10 tuko kule. Sasa wao juzi tu wamekuja hapa wameunga na Channel na ni Cheka Plus, mara tu tayari wanafanya wanapewa tunzo. Bwana, full style pale bado imekamata, lakini si kivile sana. Inabidi ile full style yao stand up comedy ikamate, wajulikane na East Africa, wajulikane na Tanzania, Watanzania wote wajue mpaka mikoani, kama tunavyojulikana sisi mikoani wapi. Leo hii kama sisi tunakwenda mikoani, unaongozana na vijana wale pale, sometime unaenda mikoani labda Mwanza au wapi, hawatambuliki, hawezi kuoneshwa vidole kule fulani ule fulani, sio kweli bado. Unaona bado. Lakini wao wamewatengenezea mazingira ya kuwapa maisha, kuwapa pesa na nini, sio mbaya. Anyway, so wametengeneza maisha, basi na sisi watuandalia kwetu sasa. Waandae na sisi tunzo yetu kwamba hii tunzo sasa ya comedian wakongwe. Bwana, ambao wanatujua mpaka Nairobi, wapi Ulaya, wanatujua, wanatuona wakongwe, wanatuangalia East Africa kwamba wakongwe sasa wanapewa tunzo aina yake kama ile ya maisha ya pesa milioni 50, milioni 30. Unaona? Hiyo ndo tunzo sasa hivi. Unajua mtu kama mimi ukinipa milioni 30, milioni 50 utakuwa umeniokoa sana na utakuwa unabarikiwa na maisha yako zaidi na Mungu atakusaidia kwa sababu unajua hata nime struggle sana kuhusu maisha kupitia sanaa. Lakini sometimes unakuta maisha bado hayajakaa level, familia zimeongezeka. Unaona bwana. Kwa hiyo unapambana kweli kweli, sometimes mambo yakae sawa, lakini unakuta mambo yanakaa sawa kifamilia, nyumbani watoto wanasoma, hivyo hivyo kimaskini maskini. Lakini unapomsaidia tunzo kama hizo ni kusaidiana bwana, tunzo hii sawa, hata kama akipanga tunzo hii tumpe fulani, tunzo hii tumpe fulani, tunzo hii tumpe fulani, tunzo hii tumpe fulani, mbona inapendeza tu, inakuwa ni safi. Unaona bwana, tunzo hii tumpe fulani, tunzo hii tumpe fulani, pesa hii ape fulani, ape fulani, ape fulani, hata kama wanapanga.
Sawa, kwa hiyo mzee wangu Kingwendu, uliumia baada ya kukosa ile tuzo. Na natamani kujua pia ni kwa sababu ya mpunga pia uliumia zaidi kwa sababu ulikuwa umekosa pesa.
Hapana, wala sijaumia kwa sababu nimekosa pesa. Maumivu yangu yapo pale, kwa nini tunzo hizi wanapewa baadhi, na kwa nini tunzo kwanza wamekaa vikao, unaona, wakapanga, unaona bwana, halafu katalogi wenzetu ndo wamepewa nyingi nyingi kweli, wametoa katalogi nyingi nyingi, katalogi kila mtu kibao, unaona bwana, kwa sababu sisi nadhani watakuwa wametuondoa kwenye hiyo tunzo, sema wametumia jina tu la kwetu, na bwana, wametumia title kwamba Tanzania Comedian Award Tanzania, unaona bwana, watakuwa wametumia title yetu ili mradi mambo yaende. Una hicho kitu hivyo. Sasa mimi nimeumia sana. Kwa nini wanatumia title yetu alafu tena tunzo wanapeana tena wao kwa wao? Wengi balance. Kama walivyo balance vile wamempa mzee Majuto marehemu safi.
Pale umebalansi nzuri sana vijana wale ambao kwamba watoto wa marehemu yatima sasa hivi nani itawasaidia katika maisha na mipango na miradi mingine ile kama watakaa vizuri. Unaona bwana.
Lakini nyie wote Kingwendu, Bambo, Mtanga wote mkapigwa chini.
Yani sisi hatukupata hizo tunzo na hata katalogi zenyewe vile vile hatukupewa za kutosha. Unaona bwana. Kwa sababu mimi kama mimi labda kuna movie bora nazo, unaona bwana. Mwigizaji ambaye mvumilivu ipo ni mimi nafaa kuwa hivyo, na ni mwigizaji ambaye asiyochuja tangu ameanza mpaka sasa, japo haonekani huko mara huko. Ndo kwanza sasa hivi tuko pale nani Cheka Plus pale Cheka tu, tupo na movie yetu pale inaitwa nani Jirani. Hiyo ndio inabamba bamba, iko vizuri, lakini inabamba kwa umumu mitaani wapi mikoa kidogo haijafika fika vizuri. Unaona?
Sasa mzee wangu, kwa hiyo mzee umesema pia ingetakiwa ipo kategori ya mwigizaji mvumilivu.
Kategori mvumilivu kama mimi. Inatakiwa iwe hivyo. Kategori ya mchekeshaji mvumilivu. Kuna mchekeshaji ambaye aliyehudumu asiochuja. Watu wamechuja chuja, wachekeshaji wengi wamechuja chuja sana, hawajulikani mpaka sasa hivi. Hata mtu ukimtaja fulani bwana yuko wapi? Fulani bwana sijui yuko wapi. Lakini hapo ukimtaja Kingwendu tayari watu wote washasisimka, Kingwendu bwana, Kingwendu. Mbona hatumuoni bwana na nini, japo anabana bana ananibania bania, sawa, haina tatizo.
Kwa hiyo mchekeshaji mvumilivu.
Mchekeshaji mvumilivu, mchekeshaji asiyochuja. Unaona bwana, mimi hachuji, nipo napata issue za wapi wapi na nini, niko vizuri. Unaona bwana, hizo mtu unaweka mule katalogi kama hizo hapo bwana. Mmoja hapo ndo mimi mchekeshaji ambaye nisiochuja nipo. Unaona bwana. Sasa nashangaa wanapangale pangale hivyo vitu, maana kwamba hii bwana hii itakuwa imepangwa. Kwa sababu pale awali kama ulivyoniambia, mboni awali ulishangilia. Nimeshangilia sana nikajua kwamba hii tunzo itakusaidia. Mimi pale hata ningepata tunzo sema labda ya comedian mkongwe, comedy mkongwe, sio mbaya, mimi ningejisikia la duniani. Au hata ningepewa Bambo comedy mkongwe, sio mbaya, ningepewa hata mzee Muhogo Mchungu. Kuna kina mzee Jangala wapo wameachwa kongwe wa long term hao. Wameanzia kwenye radio, audio huko mpaka wamefika kwenye TV wa kongwe, wazee wapo. Naona bwana, kuna wazee kina marehemu mzee Pembe pia na itakiwa apewe tunzo na ya nani. Naona bwana. Lakini tupo ambao tunafahamika na serikali, wanatujua. Unaona bwana, fulani fulani fulani, mchango wetu wanaujua serikali, tuna mchango ndani ya serikali. Lakini sasa vijana wamekuja juzi, narudia tena, inaniuma sana. Vijana wamekuja juzi, wameanza hapa juzi. Itakuwa vijana wapewe promo, wapromotiwe vijana, media zote wajulikane ndani ya miaka mitatu minne, ikiwezekana wajulikane mpaka East Africa. Wanafanya vizuri sana, tunapenda, hata mimi pia napenda, unaona. Lakini mboni wametupola sisi tunzo zetu, sisi Wakongo wametupola tunzo kuja kupewa vijana wale, wamethaminiwa sana vijana wale stand up comedy ndio wamethaminiwa sana. Sisi tumeshatolewa kabisa mapema tu, wametutoa. Unaona bwana, wametutoa mapema, walikuwa wanataka watu fuatilia, walikuwa wanafuatilia vijana tu wale pale. Unaona bwana, lengo lao wamelipata nani? Lengo ilikuwa kwamba ni kutumia jina letu ili vijana hao wanyanyuke safi, na rais amekuja pale kwa mgeni rasmi safi, ameongea rais, jamani, tunzo hizi sio tunzo za ubabaishaji, tunzo za ukweli na nini, lakini tunzo za ubabaishaji. Unaona bwana, hata bwana nani, bwana mdogo aliongea Baba Levo hii akasema kabisa, jamani, hii mimi sina imani na hii tunzo. Unaona bwana, akaanza kumchana chana, oh sina nini sina nini, wakamtukana tukana nini sijui na nini. Kweli aliona, na mimi mwenyewe baada ya kuona hapa katika nikaona hii tunzo kweli itakuwa ni magumashi. Unaona, japo nimeifagilia, lakini tunzo kweli ni magumashi, sio tunzo haswa. Hii tunzo itakuwa imepangwa kabisa, inaonekana kwamba hii tunzo wapewe fulani na fulani na fulani na fulani fulani. Mfano Joti kapewa tunzo karibu mbili. Lakini tunzo ya kwanza sawa, Joti ameipata nzuri, lakini tunzo ya ukongwe kwa nini isipewe mimi au kwa nini asipewe hata Muhogo Mchungu tunzo ya ukongwe? Kwa nini leo kaja kuchukua tena Joti? Joti ana ukongwe gani? Joti ana ukongwe gani? Sawa, kipindi fulani tulikuwa nao vijana wale tunashuti nao pamoja safi. Naona bwana kina nani hawa? Naona bwana. Lakini isingejirudia tena kwa Joti akapewa tena tunzo tena ya ukongwe. Tunzo ya ukongwe ingeiangalia pale, ingeenda hata kwa mzee Muhogo, ingeenda hata kwa mzee Jangala, unaona, ingeenda hata kwa marehemu mzee nani, marehemu Pembe, unaona, ingeenda hata kwa marehemu nani huyu mzee wetu amekufa long time kidogo, mzee wa nani hapo. Unaona bwana, bora ingekuwa hivyo. Lakini Wao ya Kongo wamepeana wao. Si katalogi si ya nini wamepeana wao. Hebu niambie, kweli kuna tunzo hapo ya Tanzania? Sisi wa Tanzania wenyewe ndio sisi ambao tumeanza sanaa huko, au vijana ambao wameanza sasa hivi stand up comedy wao ndio walikuwa wanatuangalia sisi, wamekaa wanacheka, wanatumwa na mama zao huko, wanatumwa waende kanunue unga, hela ya unga, wanakwenda kwenye banda la video kwenda kumwangalia Kingwendu. Hao hao unaona ambao wamepewa tunzo juzi kati hapa. Ndio walikuwa wanachapwa na mama zao hao. Wanapewa hela, wanaenda dukani kanunue unga, wanakwenda kwenye banda la video kwenda kumwangalia Kingwendu, kumwangalia Mzee Majuto, kwenda kumwangalia Pembe Senga, wanatuangalia kule.
Leo amechukua tuzo.
Lakini leo hii wamekuwa kidogo tayari wamepewa stand up comedy, wanapewa tunzo, wanathaminiwa wao, wanapelekwa Dodoma, wanapewa 700,000 kila siku na nini. Sisi ambao tuna familia zetu tupo, vijana wadogo wale hawajaoa, hawana hata familia, lakini wanapewa, wanachezea chezea tu pesa, wanachezea chezea, hana mpango wote. Nini? Naona bwana hizo pesa je nikipata hiyo 700,000 hiyo kwa siku nne zote. Haya bwana mzee. Sisi nikisema alhamdulillah inshallah vijana mnaandaa tunzo, Mwenyezi Mungu ajalie muendelee kuandaa vizuri kwa sababu tayari na malengo yangu yanaenda vizuri, vijana wanaenda shule, nasomesha nini, hiyo hela ndogo. Ki vijana hela anachezea. Unaona bwana, wanaenda disco nini nini mademu na nini nini. Sasa anyway, kwa sababu matunzo yenyewe yameandaliwa, wameandaliwa vijana, okay, waandaliwe vijana, lakini wasifanye hivyo siku nyingine ama miaka mingine, waangalie tunzo kuandaa bwana, tunzo tunaiandaa kiuhakika, bwana fulani unajua ni tunzo fulani fulani fulani. Naona bwana, imeniuma. Mimi imeniuma sana kwa kweli.
Kweli nimekuona umeumia.
Imeniuma sana mimi hasa upande wangu imeniuma. Kuwathamini vijana ambao wamekuja juzi.
Nyinyi mjapata.
Sisi tupo tuna familia zetu, long term nategemea kwamba uongo Tanzania itatuokoa siku fulani, au uongozi wa Tanzania utatuokoa siku fulani. Kama vile kipindi cha nyuma alikuwa anatoa mamilioni 200, milioni 300 wanawapa kikundi fulani kwamba kikundi hiki hapa ndo kikundi cha sanaa Tanzania nzima, kumbe wanapeleka kwa watu ambao wapo wao kina nani nani hao, wanachukua mahela wanagawana wao kwa wao, hakuna chochote kinachofanyika. Sisi na ndio wa comedian tumekaa, naona hatuna mameneja, tupo tunajiendesha sisi wenyewe, unaona bwana, lakini maisha yetu yanaenda, unaona.
Na Ommy Dimpoz ndo ambaye alikuwa muandaaji wa hizo tuzo. Pengine una lipi la kumwambia sasa? Na je, lawama zako ni kwa Ommy Dimpoz? Na je, una lipi la kumwambia?
Ommy yule hana lawama yote. Na Ommy sio mwandaaji hiyo. Wapo waandaaji. Ommy amekuwa kama vile chawa fulani ameingizwa pale aonekane yeye ndo ameandaa ile kitu. Ommy alikuwa mfuatiliaji kwa serikali bwana, ya 1 2 3 na nini, kuna tunzo na nini, yeye alikuwa mfuatiliaji kuorganize na viongozi wakubwa wa serikalini. Unaona bwana. Lakini yeye sio mwandaaji, walikuwa anapewa tu kwamba anapewa tuende kama ni mwandaaji. Kwa waandaaji tunawajua walioandaa tunzo hii wapo, tunawafahamu kabisa kwa majina na nini, lakini Ommy amepewa kama kichaka fulani cha kujificha yule waandaaji. Unaona bwana, mimi namwambia Ommy tu haina shida. Tena Ommy leo alikuwa anacheka, alikuwa anajua kwamba hii tunzo bwana mkubwa huyu sidhani kama atakuwepo. Na alitamani kabisa mimi niwemo hii tunzo, nichukue tunzo. Ommy alitamani mimi nipate tunzo hata legend hiyo ya mkongwe. Lakini yeye hana msemo, hana mamlaka kusema bwana jamani, mboni huyu mzee hapa mmemkatakata, kwani mzee msimuweke naye akapata tunzo ya milioni 5 na nini Unaona? Lakini alikuwa hana mamlaka hayo ya kuongea. Wapo walioandaa, wapo tunawafahamu, wapo vijana wadogo tu wameandaa ile tunzo safi. Lakini sio Ommy. Ommy amepewa tu nani fulani fulani bwana, yeye kapewa kapa kaziwa kama ndio mwandaaji, lakini wala Ommy Dimpoz sio hajaandaa ile tunzo. Mimi siwezi kumlaumu. Ommy mwenyewe alikuwa anatamani mimi nichukue hela duniani afurahi, lakini wapi watu wamefanya mambo yao kauzibe kauzibe. Anyway, yote maisha tu.
Ungechukua mzee, ungeupiga mwingi milioni 30.
Milioni 30 kama ningeipata, mboni maisha nasema kidogo ingekuwa yako sawa. Vitu vyangu vile ambavyo nilikuwa nawaza na ndoto zangu zile ambazo naota bado nikipata nafanya business fulani business. Mimi sasa Simba nikifanya business na mimi ningekuwa na vitega uchumi wa kutosha. Huwezi kufanya business ukawa na vila vidogo dogo, laki hiyo mtoto atakwenda shule, laki hiyo mtoto sikukuu anataka nguo ya sikukuu. Umepata 200,000 300,000, ukiangalia ndani huna chakula watoto hao sometime. Wewe unaona mambo sasa, huwezi ukasema na uwezekano wa kupata milioni 10 kwa pamoja inakuwa sio kweli. Unaona bwana, milioni 10, milioni 20 kwa pamoja, sasa ganga ganga umeitwa hapo umepata 500,000, 700,000, milioni sio mbaya. Unaona bwana, mambo yanaenda. Lakini sasa mkongwe kama mimi kwamba ule nikipata 30 hiyo. Kwanza ule aliotoa 30 Mwenyezi Mungu saizi alishampaisha kwa mambo mazuri zaidi, kwa sababu tayari kamsaidia mzee huyu. Ndoto zake ilikuwa naota hivi apate hii hela kama milioni 30 ili maisha kidogo yakae sawa.
Unaona bwana.
Sawa.